Karibu ndugu zangu Mwafrika, unasikiliza message hii. Nimejitolea niseme ukweli kuhusu haya mambo. Hii haihusu Nyarwanda, haihusu tu Nyarwanda, haihusu tu Mkongomani, haihusu wa Tanzania tu, haihusu tu wa Kenya, inahusu wa Afrika wote. Na atakaye nisikiliza kwa haya mambo nayoongea atajua ukweli. Kwanza napenda niweke kitu wazi ambacho kinaitwa Empire Hima. Empire Hima ni nini? Empire Hima ni kundi la viongozi Watutsi wenye ngazi za juu wanaopenda kukontrole au kucontrol Africa Center, center ya Afrika, yaani kuanzia chini ya jangwa la Sahara tunashuka tunashuka Malawi mpaka tunaenda chini, ndio Empire Hima. Kwa sasa hivi wa leaders wa Empire Hima ni wanani? Ni Kagame, Paul Kagame rais wa Rwanda, na Museveni rais wa Uganda. Kwa nini nimejaliwa kusema hivi? Hapa mbele yangu nina document, kuna kompyuta document ambayo imewekwa tu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, labda inaonyesha kila kitu. Empire Hima ni nini, wanataka nini. Sasa Mwafrika anayetaka kujua vita vya Kongo kwamba vikiangaliwa hivyo tu, viachiwe hivyo tu, vitawafikia na wao pia. Namaanisha hivi. Nachukua mfano tu kwa sababu Tanzania nimepaishi. Nachukua tu mfano wa Tanzania. Kimwambia Mtanzania kwamba bwana, angalia Kongo hivi hivi hivi. Ah, Wakongo hampendani. Ah, Wakongo hivi na hivi. Mwe kimoja, mwe sijui nini hivi na nini. Unacheka. Unasema ah, ndugu yangu huyu yuko mbali sana. Hajui kinachopita. Kongo, shida la Kongo sio kwamba hatupendani. Kongo tunaminywa kila mahali. Tasikia mtu anasema nchi ndogo kama Rwanda inasumbua Kongo. Wewe utapigana na nchi 10. Kama Marekani yenyewe iko nyuma ya Rwanda, una nguvu za kuipiga. Tuna nguvu za kupiga Rwanda yenyewe, lakini nguvu za kusema kwamba tuweke Rwanda na wale wengine wako nyuma yao tuwapige kisiasa ni vigumu. Angalia ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Empire Hima imekuja, wao waliona kwamba sisi Wahutu tumepewa nafasi nyingi katika Afrika, bara la Afrika. Wahutu ni wengi, nchi zao ni nyingi. Wao ni Watutsi, wanaona kwamba haitowezekana, na kwa sababu wao wana ile himaa ya kusema kwamba wanaweza kuiongoza nchi ya nani, bara la Afrika, ndo hawa wanaosumbua Kongo.
Kwa hiyo kama wewe ni Mhutu, nisikilize vizuri. Hatuna shida na Watutsi. Tuna shida na viongozi wao ambao wanaotumia madaraka vibaya. Lakini kama we ni Mhutu, nasema tena nisikilize vizuri. Vita vya Kongo. Kongo ukisikia wameigawa, wameikata mara pili, ujue Mtanzania hauna jinsi la kufanya hapo. Mrundi hana nguvu lolote yoyote. Mzambia, Malawi, Mkongo Brazzaville, tunashuka mpaka wa Afrika Kusini, Sudani, wote hamna nguvu, hamna nguvu zozote. Kwa hiyo sasa nakualika wewe ndugu yangu nanisikia Mhutu, haina haja ya wewe kuchukia Mtutsi. Sio kila Mtutsi ambaye yuko mwaya mambo ya ujinga ujinga ya kina Kagame na Museveni, lakini inabidi uwe na conscience, uwe unafahamu kwamba hapa tatizo ambalo liko Kongo kuna hiki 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 na hiki, kwa sababu wengi hawajui. Ndo shida sisi Wahutu, hatuulizage information za ndani ndani, kuna tatizo gani hapa? Kongo wako corrupt, corruption Kifaransa, wako corrupt, viongozi wao wafanye hivi wafanye hivi. Hii ni vita kali sana. Hii ni vita kubwa ambayo tunapigwa sisi Wahutu. Mfano tu, genocide ya Rwanda. Hivi unajua Wanyarwanda Watutsi ambao walikufa walikuwa 8,000 tu ndo waliuawa ile wakati. Hivi unajua kama Kongo kumekufa zaidi ya milioni 10? Hiyo sio genocide pia? Haisemu. Ni kwa sababu ni Wahutu na wa globalist ambao wako Ulaya wako nyuma ya Kagame. Nchi kubwa ziko nyuma ya Kagame, zinamuunga mkono. Kwa hiyo mwenzangu Muhutu, uwe makini. Utacheka, utasema sisi hapa Zambia tuko na amani, sisi hapa Tanzania tuko na amani, Tanzania yetu hivi na hivi. Sawa, sio vibaya, ni vizuri. Lakini ujue vita kule Kongo tukishindwa, siku nyingine na nyinyi mtashindwa. Kwa sababu hawa watu ni chawa, hawashindwi. Ni kama vile mchimba kaburi achokagi. Yaani wako pale wanapima pima, kupenyeza kupenyeza. Wakishika Kongo nchi kubwa vile, Wahutu mna amani kweli? Tena katikati vile. Alafu upande ambao wanaenda ni ule upande ambao uko na hela, madini yamejaa. Kama sisi wa Kongomani hatungekuwa na umoja ambao unasemwa sema hatuna umoja, sasa hivi ile nchi ingekatwa mara moja. Lakini kwa sababu unaona wananchi wako pamoja na wanasema hiki kiwe hivi sasa hivi, ujue tumefika kwelikweli mwisho. Walizani kwamba watatusumbua, watatuua, watatuua, watatuua ili siku moja tuseme kwa serikali, tumechoka. Kama ni hao Wanyarwanda waache waje wachukue hii upande. Kama ni hivi ni hivi, waache hivi hivi na hivi. Lakini tumekufa mamilioni, but tuko pale pale. Sasa uone nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo anakuwaga nazo. Wakati Wakongomani wanauawa mamilioni, tunajidouble tena mamilioni. Tulikuwa wakati tumeuawa tumefikia mpaka Milioni 70, milioni 40 ndani ya nchi ya Kongo ambayo walihesabika, lakini najua itafika kama milioni 60 hivi. Tulikuwa wadogo sana, tuliuawa wengi sana, wakazani wameweza. Baada ya miaka sijui 25 tumejidouble tena maradufu. Sasa hivi tuko milioni zaidi ya 120. Sikia ndugu yangu Muhutu, ukitaka uwe na power kwenye siasa sasa hivi kwa huu muda, inabidi uwe na nchi kubwa yenye madini, yenye mali, inamaanisha yani economy yako iwe fresh, uwe na watu wengi. Ndo vitu vitatu ambavyo unahitaji kuwa navyo. Sasa hivi vitu Kongo anavyo, na ndio maana kwetu Kongo hakuna mapumziko, ni kila saa vita, kila saa vita. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania, Mzambia, Malawi, Afrika Kusini, na kuomba fuatilia haya mambo, angalia yanaenda wapi. Empire Hima, inabidi usome vizuri Empire Hima ni nini.